Jezi nambari 8 na rasta zake ameingia uwanjani kuchukua nafasi ya Abdurazak Yakub ambaye msuli umeonekana kumkamata. Kahata, Tadeo Lwanga, Rally Bwalya, Chama, Bwalya Chama, ambao anakaa anacheza kiutaifa. Chama, Bwalya, Bwalya, Kahata, Tadeo Lwanga. Simba ametakata kweli kweli pale kwenye eneo la katikati. Offside. Zimbwe Junior alibaki peke yake huku kajisahau, akajikuta naye anawashangilia wenzake katikati wanapopiga udambu udambu.
Fullback wa Simba wamekuwa wakicheza zaidi juu na hii imewafanya Kahata, Chama, Chikwende wote kuingia ndani kuongeza idadi ya namba katika eneo la katikati, na imekuwa ikiwasaidia Simba kumiliki mpira na uelewano uliokuwepo kati ya Chama, Bwalya, Kahata wanaongeza kitu.
Ouattara anaiondosha ile. Kauzuri Duchu, Kenneth Juma katikati wamepakamata sana Simba. Ndefu kule Chikwende anapokimbia kama haendi, lakini ndo anafika hivyo. Perfect Chikwende ingiza ndani huku sasa, wanaotoa nje. Mwanaswetabu ameacha utoke tu nje, wacha lifanyike jambo lingine. Altayeb Abdurazak yule goal kick. Salim Magola Musa Maridadi Abdin yeye na Kahata ondosha Mohamed Ouattara akwenda kurusha Simba. Zimbwe Junior bado kwenye dimba la kati pale, wakipeleka katikati tu Simba wako sawa sawa. Bwalya maridadi sana ile Chama, weka ndani kwa Perfect Chikwende ndani ya boksi, Chikwende anaingiza Chama na Kazuru anaondosha, bado nafasi nyingine kwa Bwalya. Rally Bwalya anawaambia sio rali mbio za magari, ni rali mbio za mpira. Ikiwachukua Simba dakika 39 kupata goli la kuongoza. Goalkeeper Salim Magola akaruka hola, shuti la moja kwa moja linakwenda nyavuni lile la Rally Bwalya ambao tulisema katikati amepakamata, pasi anatoa akaona kama kuna kauzembe hivi, yeye akaamua kumalizia moja kwa moja.
Pasi ya upendo ambayo anaipiga Clatous Chota Chama kwa Perfect Chikwende, lakini anashindwa kumalizia vizuri. Larry Bwalya akiwa anasoma mikimbio na shambulio linavyoenda, anafanya kazi nzuri kwa kumalizia katika engo sahihi. What a player, what a goal! Moja kati ya mchezaji ambaye yupo katika kiwango bora sana leo hii. Pasi ya kwanza lilianzia kwake lile shambulizi, lakini Chama anakosa goli la wazi. Larry Bwalya, what a player, leo ni siku yake, anafanya kazi kubwa sana katikati. Moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa katika kiwango vizuri, anastahili hili goli, anastahili kabisa. Larry Bwalya, kimbio ya Simba.
On target yalokwenda nje ni mashuti 3-2, wanaondosha Simba. David Kameta ameingia katikati kwenda kuhakikisha kwamba hakuna bugudha yoyote kwa Beno Kakolanya.
Changamoto kubwa anakutana nao Al Hilal, mshambuliaji wao Vini Bongonga analazimika yeye kuchukua mipira na kutafuta njia ya kuipeleka, na anapopiga pale kati na kosa watu kwa sababu yeye anatoka nje ya eneo lake.
Imetumbukizwa ndefu ndani kwa lango la timu ya Simba, anagonga kichwa kile, wanasawazisha. Al Hilal wanasawazisha kichwa maridadi kile. Timing nzuri sana amefanya, inaonekana kumshinda urefu, akatumbukiza moja kwa moja nyavuni. Salim Mohamed yule, kama nimemwona vyema, jezi yake nambari 20,
Vini
kisigino maridadi la Bonganga ile.
Bongonga anamtoa Onyango nje ya eneo lake, lakini kazi nzuri. David Kameta alishindwa kusoma kama nyuma yake kuna mtu na angeweza akafanya kitu. Wote heda anaifanya kijana mdogo raia wa Sudan Salim Mohamed, umri wa miaka 24.
Fanya kazi nzuri sana, hakuwa na la kufanya David Kameta. Vini Bongonga amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Vini amekuwa akiwatoa mabeki wa Simba katika eneo lao, na anapowatoa amekuwa akisababisha madhara na space.
Haya, Chama wamekwenda watu wawili kwa mpira ule, wanakwenda kurusha Simba, rusha mwenyewe Chama. Dakika 3 zimeongezwa, Simba 1